Ujambo? Eh? Vipi mchezo wa leo? Unapenda mchezaji gani wa Yanga? Eh? Nani? Nani? Ah, Fiston.
Ongea kwa nguvu.
Ongea kwa nguvu.
Unampenda nani?
Unapenda Fiston Mayele? Eh, kwa nini unampenda?
Na wewe unampenda nani?
Na wewe unampenda nani? Fiston Mayele. Unaweza kumuona wapi?
Shangilia kama Mayele.
Eh, unaipenda Yanga na wewe? Kama mama.
Shangilia
Shangilia kama Mayele tu. Shangilia kama Mayele. Angalia huko sasa, angalia hapa sasa. Shangilia kama Mayele. Anafanyaje? Eh? Wacha wewe. Na wewe twende kama Mayele, wote kama Mayele. Tena. Njoo basi. Shangilia kama Mayele na wewe. Tetema, tetema kidogo. Mama vipi?
Poa poa.
Naona watoto wako bwana umewapa kila kitu.
Kila kitu, kila kitu. Ndio.
Uliwafundisha wewe mwenyewe au ni wao wenyewe kwa kuona?
Wanaona tu wenyewe. Maana sisi tunafuatilia sana Yanga, tunakuja sana uwanjani. Kwa hiyo wanaona.
Kitu gani ambacho unajivunia sana kwa watoto wako? Hawakuwa timu moja sana wewe unaona?
Najivunia kwa sababu watoto wangu wote wanapenda Yanga na wako watano. Wengine wameenda huko kupiga piga picha, lakini wako watano wote wanapenda Yanga.
Kwa familia yako nzima umeipa Yanga?
Wote Yanga, kasoro baba yao tu.
Baba yao Simba.
Baba yao Simba.
Wewe umempiga gepo baba?
Nimempiga gepo baya sana. Hana chake.
Asemi lolote?
Asemi lolote, amekubali. Amekubali.
Bwana sawa, vipi matokeo ya leo umeyapokeaje?
Matokeo leo nimeyapokea vizuri sana, nimefurahi sana sana. Ndio.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi leo hii?
Mchezaji ambaye amenifurahisha sana leo ni Fiston Mayele kama kawaida ananifurahisha kila siku, lakini pia Juma Shabani amescore kwa sababu kuna mpumbavu mmoja alikuwa anasema kwamba Yanga wanategemea striker huyu mmoja, yani asipofunga yule basi nani mechi inakuwa haijaisha, lakini leo tumemwonyesha kama sisi kila mtu mfungaji. Yule Juma Shabani namba 2 beki, lakini leo amefunga goli. Kwa hiyo nampa leo siku yake amefanya vizuri sana.
Kwa upande wa kocha alivyopanga kikosi cha leo, unadhani labda pengine kuna sehemu yoyote ambayo inahitaji kufanyiwa marekebisho ili Yanga iendelee kuwa sumu zaidi?
Hapana, kocha yuko vizuri, amepanga vizuri, ila tu mimi namshauri ampe nani muda pia Msheri kama golikipa. Sawa, nani Juma nani Diarra ni golikipa mzuri, ni international goalkeeper, hatuna mashaka naye, lakini pia nani angepata nafasi kwenye mechi moja moja angekuwa angalau anampa Msheri naye anaonekana. Lakini kikosi kimekaa vizuri, hakina tatizo lolote.
Kwa namna ambavyo umeona sasa KMC walivyo kuwa wanacheza mpira wa leo, nao wameonyesha mchezo mzuri sana. Una lipi la kuambia KMC?
Kwa kweli nilikuwa nawaambia wenzangu pale kwamba sisi Yanga tunacheza mechi ngumu mno. Yaani tunashinda kwa ugumu sana. Yaani hatushindi ile kiwepesi tu. Yaani kila anayekuja kucheza na sisi, imagine KMC yule ambaye yuko huku chini anaburuza, anafungwa kila siku, lakini leo kaja kucheza na Yanga, mmeona mpira aliocheza. Amepambana, amefanya vizuri, amecheza vizuri. Yaani hii inaonyesha kwamba kila anayekuja kucheza na Yanga anakuja amejipanga. Lakini bado wanatukuta na sisi wenyewe tuko vizuri na sisi nao tumejipanga.
Shukrani sana.
Asante.
Kwema kabisa.
Naona amekuwa na staili moja ya kutembea na watoto sasa hivi.
Sana, yani watoto wetu wote sisi.
Mkiwa mmewapa staili ya Mayele wote.
Yani wote, wachezaji wote wanajua staili zao. Hakuna mchezaji wasiomjua staili yake. Watoto wetu wanapenda sana Yanga, sana. Na sisi wenyewe.
Familia nzima au ni
yani hivi kuanzia marehemu baba yetu, mama yetu na sisi wenyewe wote na mpaka wajukuu hawa hapa unawaona ni Yanga.
Bwana, vipi sasa mchezo wa leo ulivyouona?
Mimi kwa kweli mechi za Yanga zote sisi kwetu fainali. Kwa sababu Yanga wanapokuja uwanjani wanakuja wana vipingamizi vingi sana. Halafu wao hawategemei penalty, hawategemei nini, wao wamekuja wamekaza msuli kwamba wanakuja kucheza mpira. Na kila timu inayoingia kucheza na Yanga wote wanajua kwamba hapa tunataka tushindane, tuwaonyeshe kwamba Yanga na sisi tupo. Lakini Yanga tunaifurahia sana, ni timu yetu bora. Hakuna mchezaji ambaye unasema kwamba eti huyu ni yuko chini, hakuna. Kila mchezaji anayewekwa anacheza vizuri, yani mpaka mwenyewe unafurahia. Hatuna mchezaji kilaza kwenye timu yetu.
Mpaka sasa Yanga haijafungwa.
Haijafungwa na tunaendelea, hatutafungwa mpaka tunamaliza.
Tarehe 30 pia mnakutana na Simba. Vipi?
Au sieleze wao, au tunamtandika bila kama tulivyofanya leo kwa KMC. Wabane kwetu wataachia.
Shukrani sana.
Haya, asante.